Pambania. Ai, mama yani mama analia, ananiambia, "Kimili, rudi, wewe tu ndio tegemewe." Nikamwambia, "Usilie, Mungu tu pia ako na sisi. Mimi kama wamekataa hawalipi ni sawa, mimi nitapambana tu, nitalipa." Na hivyo ndio nikatoka, ndio nikarudi Nairobi University.
Utaingia?
Nikaingia. Nikaenda nikajienroll mwenyewe. Sa hiyo by that time nilikuwa na boyfriend.
Aki wewe.
Boyfriend yangu who is the father of my kids today.
Aya, haya. Gai.
Dr. Francis Nyamiobo.
Dakta. Mwathani, tunaona na mdomo. Rudisheni meno ndani sasa. Anua meno, Mwaura wa jiko. Umepatana wapi na boyfriend?
Umumu tuta, unajua sisi kwetu si ni Ronga. Sasa huko kwao ni Ngong. Na yeye alikuwa Nairobi University, alikuwa medical school, ndiye alikuwa ako fourth year. University of Nairobi Medical
So mumepatana wapi na wewe uko KMTC?
So sasa si nimetoka, tumepatana hizi mabashbash nini nini.
Oh, umeanza sherehe?
Kidogo kidogo, yani ukiitwa birthday, si unapata birthday na nini na nini.
Kuna kitambulisho hata.
So tukapatana, tukaendelea kujuana. So tukaanza kumwambia masaibu yangu. Akaniambia, nikamwambia mi nataka kurudi Kosi yenye niliitiwa.
University.
Mi sitaki kufanya medical, nataka kurudi kufanya BCom, kosi yenye niliitiwa. Akaniambia sawa, acha basi Nitakusaidia kuenroll.
Nitakusaidia.
Sasa akaenda akanitafutia maforms. Nakumbuka nini, dean ni wetu wa business school ilikuwa anaitwa Professor Mbechi, ambaye alikuwa jirani wao. Sasa jirani ya
Boyfriend.
Boyfriend, baba watoto saizi, husband now.
Hata nimeshtuka nikisikia uko na husband.
Husband.
Kabla tukuja kwa mshtuko wa husband, tukae sasa boyfriend.
Sasa akanisaidia, akaniletea forms, tukaenroll na nini na nini. Sasa yeye alikuwa anapata HELB. Ilikuwa inakujanga na bank ingine inaitwa Posta. Wakumbuka kuna bank ile ya Posta. So mi nikaambia sasa, si nimechangachanga tu pesa twangu, sijui unapata niko na kaka 28K na yeye amepata yake ya HELB. Akanipatia.
Ukaingia shule. He, guy.
Ya HELB. Nikaenda nikalipa. Niko tu na hiyo pesa hiyo term, yani na niko macho ngumu, nikaingia na nikaanza
kusoma. Ala.
Na sasa naendelea na tu biashara twangu. Sasa biashara ikaanza kunonga kwa sababu sasa unajua pia students ni wengi, na nini hivyo hivyo.
Bado unauzia mpaka kule.
Sasa nikaanza sasa hata biashara sasa naanza kuuza huko, nauza. Yani nilikuwa na clients kama Kenyatta Hospital. Nilikuwa hao watu wote walikuwa ma clients wangu. Naenda nanunua tu nini, tu vitu, tu vitu.
Tusuruali, bra.
Hey.
Shikilia hapo. He, noigua boyfriend ya university ni anjia gũsponsor mama.